Umri wake, umri ushaenda. Alafu huyo mtoto mnamburuza bure tu. Huyo mtoto anajua kuimba, na ndio maana siku zote sisi yani kabla kuja huko tulimshauri tunga nyimbo mbovu mbovu zile, umeona, nyimbo mbovu mbovu, ili mradi tu ule hela yao Wasafi, kwa sababu Wasafi hawajielewi malingundu wangu, basi watakuchukua tu, umeona. Na kweli D'Voice anatunga, D'Voice anaimba, D'Voice yuko fresh kwa kila kitu, lakini kwa kuwa nyinyi hamjitambui Wasafi, ataendelea kuwaimbia nyimbo za tupate wote. Umeona bwana? Yaani kana kwamba kutunga sio shida kwa D'Voice na kutoa kitu hitting sio shida kwa D'Voice, ila nyinyi mtachelewa sana. Kwa kikiza kofia mtachelewa sana.
Lakini Vadenga mnaongea sana kuhusu D'Voice, lakini mmemsahau msanii wenu Ibra. Ibra ni kipindi kirefu sana hatujawahi kumuona akitoa nyimbo hit song ambayo sisi tuliozoea huko nyuma. Vipi hapa kwa Ibra, mmemwachia bosi kwanza apambane katika huu mtanange ambaye Diamond ameushika kweli kweli na amewafanyia kweli, amewambia sasa hivi anafanya mziki, nadhani tumemuona kweli anakamata namba moja namba moja kama zote.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Diamond kama Diamond, yeye tayari ashakuwa active katika subscriber, active kwa kitu chochote, sawa? Kwa hata akiimba chochote anachokiimba, kibaya mtacheza, kizuri mtakisifia, kwa sababu yeye tayari kashakuwa tayari, yuko tayari yani. Umeona bwana? Lakini sisi kama sisi tunafurahia tuzo tulizozipata kwa sababu sisi bado underground. Sawa? Sisi bado wachanga. Jifikirie wewe leo hii Konde Gang kama Konde Gang, nani WCB kama WCB pale. Kuna wasanii kibao wametoka, lakini leo hii Makonde kachukua tuzo tatu. Wewe unachukuliaje yani? Wewe unaonaje? Umeona? Yaani kwamba swala lipo vizuri, yuko vizuri na anajua kuimba. Hadi watu wa huko wameona huyu anastahili kupewa tuzo tatu. Umeona bwana? Mbona hajapewa Rayvanny tuzo tatu? Rayvanny kapewa tuzo ngapi? Na yule anajua kuimba na yeye mwenyewe anakuambia Rayvanny ni msanii mzuri. Aliyetoka hapa WCB katoka kwa Mema, lakini kuimba hakuna. Sasa hivi Rayvanny anaimba mautopolo hadi Mr. Msondo kaenda kumwomba collab, ndio ujue kabisa hiki kichwa cha Makonde ni kichwa. Au unasemaje brother? Umeona? Wamakonde wakitunga kitu anatunga, usichukulie poa. Umeona bwana? Na ndio maana kwa hiyo sisi hatuwezi tukakaa tukashindana na huyo. Sisi tunaangalia maendeleo ya kwetu sisi. Umeona, mafanikio ya kwetu sisi. Umeona, lebo ya kwetu sisi Konde Gang. Usiingie mdengereko wala Mzalamu wala Mpare wala Mnyamturu. Fanya mambo yako, tengeneza cha kwako. Mshamba nenda WCB. Aneaso njoo Konde Gang, tutakupokea. Lakini wewe unataka kuonekana, sisi tunakutupa WCB kule wakakuburuze vizuri. Kwa sababu WCB wao wanakuburuza, wanakupeta, wanakurudisha na kufanya hivi, kutoka pale mopo unaanza kuhaha. Ndio hivyo ndugu yangu.
Vadenga, huu ni mwisho wa mwaka sasa, unaisha.
Ndio.
Hatujawahi kuona show kubwa yoyote ya Konde Gang tukiona wakiifanya. Je, mna mpango gani wa kutufungia mwaka katika mwaka huu wa mwisho 2023 kukaribisha mwaka mpya 2024?
Tuna mpango mkubwa sana na kuna project nyingi zipo. Unajua sisi tunataka tupige bonge la show ambao muendelezo kama season fulani yani. Tutapiga sehemu fulani, tutapiga sehemu fulani, tutapiga sehemu fulani, tutapiga sehemu fulani mpaka mwenyewe utasema kweli hao walijipanga. Umeona? Sisi mambo yetu huaga tukurupuki tukurupuki, lakini na kuibia za chini ya kapeti kwamba sisi tuna kama season fulani na hiyo show tutaanza mlimani pale, tutapiga na mikoani pia tutaingia nchi za jirani jirani. Yaani hilo lipo. Umeona bwana? Hilo lipo na limeshawekwa tayari, iko ni tayari. Umeona bwana? Kwa hiyo tarajieni tu kwamba vitu hivyo vinakuja. Umeona? Msisite kutusapoti na pendeleeni sana kuingia Vadenga TZ, mengi mtayaona. Umeona bwana? Na mengi yanafanyika. Umeona bwana? Kwa sisi tuna project mzito mno. Msitegemee kama tumekaa kimya, tumekaa kimya tunaangalia watoto wadogo wana hapo haha, mara wanatengeza kiki za niu, mara waimbe komando komando. Sasa hivi wewe kukaa Diamond mtu mzima na akili zako uimbe komando komando na vaa vipensi. Umeona bwana? Kwa hiyo sisi tuwezi tukashindana na Jumke. Jumke mwacha imba na ulichojisikia. Jumke unajua hata kikaa kikosa 100 Pale akipiga debe utakuta anaimba hata nyimbo za ajabu ajabu. Ni ndivyo alivyo Jumke. Unaelewa maana ya Jumke sio ndugu mwandishi?
Ungetuambia mradi tufahamu.
Aha, Jumke ni mlangada. Mlangada ni mlaunga. Mlaunga ni teja. Sawa? Kwa hiyo tuwezi tukashindana naye mzee. Umeona tunatengeneza hiti ambazo ziko. Sijui unanielewa? Yani hivyo ndivyo tulivyo sisi Konde Gang. Umeona tunatengeneza vitu ambavyo vya kuelimisha jamii. Umeona? Sisi tunakula kitu kinachoitwa shisha au tunakula kitu kinachoitwa skanka.
Lakini vyote hivyo si hatari.
Hatari vipi? Tunamloga mtu, tunamdhulumu mtu, tunamtukana mtu, tunakula kitu kwa starehe yetu, skanka au shisha. Umeona bwana, huwezi ukapata dhara, lakini sasa wewe unaumia wewe na tuna muda mchache sana ndugu yetu, tunaweza tukampoteza yote kwa sababu unakula ngada. Ngada ni bwimbwi, bwimbwi ni unga. Kwa hiyo yani yote hayo tunatakiwa kubwa zaidi tujue kabisa kama Konde Gang sisi tumejiandaa vizuri tu. Tuko vizuri. Ni hivyo ndugu mwandishi.
Neno lako la mwisho la kuambia bwana Vadenga, wana Konde Gang japo wamechukua tuzo tatu lakini wametutolea albamu hatujaielewa. Hebu tupe maneno mazuri ambayo ya kuwafanya mashabiki zenu waendelee kuwasikiliza na kuwapa subira, ikiwemo na hilo kuhusu show.
Bwana, cha kumalizia kwa vipi ujue? Umeona wale majani yale? Majani nayo producer ingawa ya imbi. Kwa sio kila unamwona anafokafoka msanii. Wengine wasindikizaji wasanii tu ndugu yangu. Kama D'Voice huko alikoenda naenda kuwasindikiza wasanii tu. Umeona bwana? Ni msanii wa singeli mzuri, kashindwa Dulla Makabila, yeye nani? Kuna msanii anayetunga kama Dulla Makabila lakini kashindwa WCB pale. Pale kuna nongonongo, pale kuna chokochoko. Pale unafanywa vitu mpaka mwenyewe bange na kutoka. Utamtungia Zuchu we nyimbo mpaka bange kutoke.